Pigwa pigwa tu unakubali. Twende kwa wale kupiga. Yaani atanieleza vizuri shegesha zangu anazijua kabisa biba Uozo. Yaani
Mama huyu hapo mwenyewe.
umepigwa na mlevi?
Ndio.
Haba mtu mzima, ajisogeze mwenyewe. Taratibu tili tala mkubwa wewe ujikwai. Hakunipigia chango langu kisa nini? Yani sababu uliyosababisha ulipiga chango langu mamkubwa. Wewe ujikwai.
Mimi nimempiga mwanao wewe.
Ina maana huyu chizi taira mwendawazimu mwezi mchanga huyu amepita hatua ngapi kwa tumetoka na hatua ngapi kwa tumewaona mpaka aje kukusema wewe mtu mzima usiokuwa na haya usiojua vibaya sura kaa kokwa wewe ujikwai.
Sikiliza bwana. Sikia kwanza, sikia sasa, sikia.
Nakusikia ehe.
Mimi mwanao nimempiga ndio.
Sababu ya kumpiga mwanangu ni nini?
Sasa kwani kumpigia mtu mpaka kuna sababu?
Ulimfanya nini mpaka akakupiga huyo?
Mimi natembea tu njiani nimefika kaniuta wewe mtoto njoo, mimi nikazana nataka nitume kanipiga bonge mbao.
Yaani mpaka tumbo la uzazi limenishika, yani nakwambia hapa, nakwambia najisikia tumbo, yani tumbo linaanza kunivuruga mamkubwa.
Yaani hata ungekuwa wewe ungempiga tu.
Sababu ya kunipigia chango langu ni nini yani?
Sasa mimi nakutana naye njiani, ananipita hata kunisalimia anisalimii.
Hii ni maajabu.
Toka ulivyosalimia kutoka asubuhi mpaka sasa hivi umepata shilingi ngapi?
Sikia sasa, sikia, sijamaliza. Sikia nini? Umeona? Nisalimie, hataki kunisalimia. Anambia wewe kama usalimia wakubwa nitakupiga. Sasa ananiambia oh, kama wewe mwanaume kweli nipige.
Wewe nilikusalimia, shikamoo babu, kunijibu.
Sasa mie babu, haya wewe utakosa kumpiga mtu kama huyo?
Kuitwa babu. Haya angekusalimia shikamoo bibi ungeitika.
Hebu
Haya kaiacha babu angekuita bibi.
nitakupiga na wewe sasa.
Kakutia bao la mgongo, wewe unamrudishia, hujatamrudishia. Una hata haya.
Umenipiga mkono na chuma.
Na chuma.
Nyeta kwa mnagonga mawe yenyewe. Mikono imekomaa. Fresh. Natia mavi ya kuku mkono uoze. Washenzi mwili mzima.
Jamani, nyonyo langu la kushoto.
Oh, mwili fuso.
Anikuulize wewe mpaka umesababisha ziwa langu lilikuwa limelala, wakati ziwa lilikuwa limesimama saa 6 mamkubwa.
Umenipush mpaka nimevunja ukuta wako.
Ni wewe sikiliza. Hapo unatakiwa unilipe kwa sababu umenigonga bila idhaa yangu.
Wewe unanijazia watu, nimekugonga hapa.
Sikiliza, hapa nikienda polisi nitasema kabisa tena nitakupa mashtaka makubwa. Umenigonga bila idhaa yangu.
Wewe utakuwa mshenzi mwili mzima wewe.
Kaka, usitake nikakujazia watu hapa nikakujazia nzi. Kwa nini umenigonga?
Sikia sasa, sikia. Mimi siwezi kugonga hadharani hapa wewe.
Yaani nikakupa kesi nitaenda polisi, umenigonga bila idhaa yangu.
Ah, we. Usijifanye mdomo mrefu kama unataka kunywa bia sasa hivi. Usije ukanichanganya. Nyoo nini?
Sikiliza, nilipe kabisa.
We.
Yaani nilipe ili tumalizane kiustaarabu.
We, sikiliza bwana, mimi sikulipi wala nini.
Wewe unanijua vizuri, unanilipa unilipi?
Sikiliza.
Unanilipa unilipi?
We.
Wewe tumepishana hapo, umenitia kikumbo, umenigonga mimi mpaka umesababisha upande mmoja nataka kuparalyze mamkubwa.
Nani kakuruhusu kushika simu?
Wewe ujikwai.
Nani kakuruhusu kukunja singeli yako?
Kwani wewe unatakaje yani? Wewe unatakaje yani?
Wewe unavyotaka na mimi nataka.
Nikikasirika mimi nakuja na kupaka mavi usoni.
Mimi kasirika na jamba mtaa mzima. Haya maisha hapo unapata kabia kako shabali unaenjoy.
Ya poa unavyonijua. Sina chombo.
Ah, oya, we dada vipi?
Safi mambo. Niko single.
We, mbona kwa kelele kama mkojo asubuhi? Mimi muita mwenzako bwana.
Umemwita huyu shoga yangu. Kwanza jina lake unalijua, anaitwa Mwajuma Komwe, ana jina la ovyo.
Shoga yako.
Wewe ujikwai.
Hivyo hivyo. Ah, nimelipenda hilo jina.
Kaolewa huyu, yuko kwenye ndoa mwaka wa 3.
Wakati.
Shoga yangu kwani unampenda?
Ah.
Hakutaki.
Anataka vipi?
Na midevu hiyo na
Kwani mimi unioni jamani? Jamani.
Sasa wewe shepu nani mshumaa unakupeleka wapi?
tena bora mchukue shoga yangu muone alivyopendeza kwanza.
Nchukue mimi.
Ah, we. Sikia sasa, sikia. Nenda. Mimi sikutaki, namtaka huyo.
Huyu hataki mahusiano sasa hivi.
Ah, sikiliza basi. Namtaka yeye. Wewe unasemaje? Kama maokoto yapo, pesa nazo.
Tuondoke shoga yangu.
Tuondoke, una hela mshenzi.
Ah, majifanya wajanja mmenistukia.
Bwana kwenda.
Ah.
Kashata unyayo.
Kwanza katoka unyayo wangu unyayo wako.
Yaani hapa lazima nikupate.
We. Tulia kwanza. Unataka ni usi unyayo.
Sikia sasa, sikia.
We. Nini?
Ah, tulieni.
Nini?
Kuna mdudu hapo nilikuwa.
We.
Sasa samahani kwanza kwa usumbufu kwanza.
God have mercy upon us.
Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja. Unajua mimi nipo muda mrefu sana nipo single, kwa hiyo nimekuita hapa mimi nahitaji utafutie pisi. Na pisi hiyo pisi kweli?
Kwa hilo ondoa shaka. Yaani ninakuletea mwanamke kanyoka.
Kanyoka.
Katulia. Yaani mwanamke wewe mwenyewe ukimuona tu utasema yes, hapa ndo nimefika wa milele.
Ah, umenistukia kumbe. Safi.
Yaani nakutafutia mwanamke wa milele kabisa. Yaani ukimuona
Wakufa wewe, wakufa wakuzikana.
kabisa kabisa. Yaani unaweza ukamtambulisha hata kuwa Miss Tanzania.
Ah, ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nitakuwa nimepata kweli.
Subiri nikakuleta sasa hivi.
Bora atokee hiyo. Ah, ndio huyu.
Huyu hapa. Unamuonaje huyu?
Ah, ndio huyu kwa hiyo.
Huyu.
Njoo, njoo kwambie.
Nini?
Ah, sogea kwanza.
Unataka mwanamke nimekuletea ndo huyu.
Sawa.
Ongea naye tu, hamna shida.
Sogea.
Tuongea bana.
Sasa, wewe mbona umeletea mtu kanyoka sana? Unaletea mtu shepu ya mshumaa kweli?
Subiri kwanza, hilo limeniuma. Nani ana shepu ya mshumaa?
Hapa, nilikuwa naongea na huyu bwana.
Hata kama ulikuwa unaongea huyu kanitoa nyumbani kwangu kaniambia kuna danga. Hilo danga limenyoka, lina mbambamba, lijalogwa, sio shida zake, lishavuka huko. Kumbe bwana mwenyewe ndo wewe.
Sasa unajua Bwana Yesu ndo mimi.
Kwa nini kwanza umeleta kwa mtu ambaye anavaa taulo? Yaani mimi nikajua labda kama vitu vya maana taulo, jamani kweli taulo na kibaraka shehe.
Ah,
Ni
okay wewe.
Shoga yangu alisema
kachumbari.
Wewe
yeye hela anayo, sio shida zake.
God have mercy upon us.
Kama hela anayo nitamvumilia. Hizo hela ziko wapi?
huyu kaniambia niletea mtu pisi pisi kweli.
Wewe unanionaje? Mimi sio pesi. Mamkubwa wewe jikwai.
Mimi unajua nimemsikiza kwa makini sana kuletea mtu kanyoka, kumbe umenyoka kweli
Hata wewe utaka nipinde, utaka nije hapa nipinde, mamkubwa wewe jikwai.
wewe.
Mimi nimwambia kanyoka, umenyoka.
Shoga yangu umekuja kuniletea mambo ya ovyo eh.
God have mercy upon us.
Shoga yangu mimi sijajua kama atakuwa na mambo.
Ah, sikia sasa, sikia.
Kama vipi tuachane naye.
We, yani umenitoa huko nimekuja hai hai hapo na niambia tuachane naye. Huyu hela atatoa huyu.
Ah, we sitoi hata shilingi 100.
We! Unanijua, unanisikia vizuri Habiba Uozo.
We unanijulia
Shekesha zangu nitakazokuonyesha hapa huyu hela anatoa huyu.
wewe shepu mshumani kupeleke wapi?
Yaani umekuja yani umenitoa kule kote mimi nije kutukana nije kudhalilishwa.
Sikiliza, sikiza, ila dili haijafa, nitafutie mwingine.
Huyu kama vipi mpe pesa yake.
Nitoe pesa yangu niondoke mamkubwa.
Shida sio pesa.
Shida.
Mimi huyu itakuwa kama Manara Ismail.
Ta shida nini? Mmenikuta Muungwana na muamini Mwenyezi. Hivi hivi mtaniona kunishusha muwezi.
God have mercy upon us.
Mnayo ila majirani, nami kila siku ninakula vizuri, ninaishi vizuri, ninapendwa mpaka ninapendwa tena. Mna kazi ya kunionea wivu na kuniwekea vijembe. Nasemaje? Kazi mnayo mwaka huu. Wewe jikwai. Mmenikuta Muungwana na kuamini mwenye nyumba yangu, hapo mnipangie masharti. Mkinichanganya na wahamisha wapangaji wote, alafu nabaki mwenye.
Mama mjengo kubwa uko hapa leo.
Ndio unataka uende chona kujua kaenda kachona vimaji nusu leo kaflash. Kutuachia mizigo yako pembeni hatutaki. Wewe ujikwai.
Sasa nikaflash mimi fundi simu.
Utajua mwenyewe, utajaza hiyo.
Hapa nimekumbuka kitu kwa mwenye nyumba. Afadhali nikalie ndoo au nisimame?
Au utachagua mwenyewe makalio kwako mwenyewe ndio una maamuzi nayo mamkubwa.
Nishenzi mwili mzima.
Unatakaje yani?
Sikiliza sasa nikwambie. Mimi kwa na shida moja. Mimi nataka uniazime 50,000.
Shida gani?
Wewe si unanidai kodi.
Ndio nakudai na tena tarehe yangu ikifika, maana umebakiza siku tatu, ikifika una hama.
Kumbe. Sasa sikiliza. Na niazime 50,000 afu mimi nikulipe kodi, nikipata na kulipa hela yako.
Hii ni maajabu.
Yaani wewe umekuja kumwazima mwenye nyumba 50,000 alafu unilipe kodi kwenye 50,000 nilokuazima, alafu ukipata unirudishie.
Sasa kumbe umenistukia kumbe hapo.
Leo hii mbona lozo, hii mbuli.
Sasa utaniazima huyo nyumba nikulipe kodi yako afu
Sasa ni kuazima ama unatakiwa kuja kuniomba wewe mwenye nyumba? Hebu nivumilie siku kadhaa. Unataka nikupe hela tena afu hela unarudishia. Sisi tunacheza mchezo wa kitoto.
sasa mwanaume nakujaje kukuomba na kuja kukuazima? Wewe niazime 50,000 nikulipe kodi yako, nikipata hela na kulipa 50,000 yako.
God have mercy upon us.
Wewe pombe unazokunywa pombe za design gani wewe?
Umenistukia kumbe. Mimi hapa sijaelewa.
Hujalewa, umeonja.
Nimenusa tu ile mvuko.
Au ndio yale ukinywa unakuwa mtamu.
Acha kabisa. Sikia sasa, sikia. Utanipa hiyo 50,000
Sikiliza, hebu nenda chooni usiniletee lozo.
afu kweli inawezekana hii ni aje.
Huna ama. Aje hiyo.
Umenistukia bahati yako.
Eti nikuazime 50,000 alafu tena sikiliza, ikifika unaondoka. Mimi nishakuchoka. Ukishalewa unaachaga mizigo pembeni, nimechoka kusafisha. Tasema mimi vitu gani navyoenda kuvisafisha huko, una hata haya.
Ah, sikia sasa, sikia. Ngoja nikanye kwanza.
Kanye ndio na wale wako wenye pembeni.
We
Ba mtu mzima una hata haya. Na leo ukijikojolea leo, una tabia ukishalewa unakojoa kwenye vibaraza wewe.
umenistukia kumbe.
Hebu kwanza kwanza sijenga kumwagia maji ya chooni hapa.